Sasa naomba nimwalike Mhashamu Baba Askofu ajongee mbele na ataketi katika kiti ambacho tayari kimekwisha andaliwa, na kasisi mkuu Mheshimiwa Padre Renatus Ajuna atamwita atakayepewa daraja. Shemasi ataitika na kujongea mbele ya Baba Askofu kwa heshima, naye kasisi mkuu kwa niaba ya kanisa atamwomba Baba Askofu amweke wakfu na kumpa daraja ya upadre mteule huyu. Baba Kasisi Mkuu, karibu.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Iwe kuwa padre. Na
Yetu apewe daraja ya upadre.
iwe kuwa padre. Na sasa itafata homilia kutoka kwa Baba Askofu. Na sasa tusikilize kwa makini.
Ndugu wapendwa, huyu mwana wetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini, ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa taifa la Mungu. Na anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu Na wa milele. Ataunganishwa na ukuhani wa maskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwana mpendwa sana, utakayewekwa hivi punde katika daraja, tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe ali mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nao na ufufuko wa Bwana na ufufuko wa Bwana. Jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la waamini wapya, utasamehe dhambi pako mtakatifu, utawafariji wagonjwa. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wa
Akipewa daraja ya upadre, atatakiwa amtumikie Kristo aliye mwalimu, kuhani na mchungaji kama Kristo mwingine. Mteule atahojiwa mbele ya umati huu kama kwake kwa hiari yake ya madaraka ya upadre. Mteule peke yake atainuka na kusimama mbele ya askofu ambaye anamhoji kwa maneno haya.
Mwana mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kuichunga kundi la Bwana? Wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Na sasa nafata kuahidi utii. Mojawapo ya sadaka kubwa anayeweza mtu kumtolea Mungu ni uhuru na utashi. Kwa njia ya askofu mteule wetu atatolea uhuru na utashi wake kwa Mungu. Hivyo kwa hiari yake mteule huyu Anakubali kuwa chombo cha Mungu ili Mungu amtumie daima anavyotaka. Wakati anapotoa ahadi ya utii, mteule ataifumba mikono yake na kuiweka kati ya mikono ya baba askofu.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Kisha itafata litania ya watakatifu wote. Wengine wote tutapiga magoti. Mwashamba Baba Askofu naye atapiga magoti hali amevua mitra na atatukaribisha kutatoa utangulizi wa litania hiyo. Karibu wengine wote ni waalike tupige magoti. Wakati huo mteule lione tendo hili kama ishara ya mteule huyu kujisalimisha mikononi mwa Mungu bila makuu, bila kiburi, bila majivuno na bila kujiona kama yeye anaweza kufanya chochote katika wito huu kama hakuunganika na Mungu mwenyewe.
Bwana utuhurumie. Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, Maria Mtakatifu, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, Bikira Mtakatifu mkuu wa mabikira, Watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wote watakatifu, Takatifu Ibrahimu, Takatifu Musa, Takatifu Elia, Takatifu Yosefu, Takatifu Yohane Mbatizaji, Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Takatifu Yosefina Bakhita, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Soamanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mama Teresa wa Kalkuta, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi.
Na mteule.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Teseka.
Sasa itafuata sala ya kuwekwa wakfu mteule.
Uwe nasi, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliasili hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake.
Ndivyo katika Agano la Kwanza ngazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako. Uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye kwa utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshinga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Matakatifu ya Krisma viganjani. Mheshimiwa Padre ONESMO MULOKOZI yaba ensigwa majuta ya Mungu, yani mpako wa mafuta wa Mungu. Mikono yake ni mitakatifu, ni mikono ya kubariki.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Sasa askofu atampa mikononi padre mpya hostia juu ya patena na divai iliyo katika karisi. Mkate na divai ni dhabihu atakazotolea padre wetu mara nyingi sana katika maisha yake kama padre. Vinatumika vifaa pekee, yani patena na karisi. Hivi ni vyombo vya heshima, sababu dhabihu inayotolewa ni takatifu. Huwezi kumtolea Mungu sadaka takatifu katika vyombo visivyofaa. Binadamu sharti ampe Mungu heshima kubwa sana kadri ya uwezo wake wote.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Padre mpya atasimama na litafata tendo la kutakiana amani. Sasa ibada ya upadirisho imefika kileleni. Baba Askofu atamtakia amani padre mpya, kisha mapadre waliopo watampongeza na kumtakia amani. Tutawaomba baba na mama wazazi wa padre mpya tu, hao ndio pia watamtakia amani. Wengine tutafanya vivyo mara baada ya adhimisho takatifu la misa. Wanakwaya, karibu kwa wimbo.
Fresh.